TAG Songwe Mashariki, baraka zazidi kumiminika katika kanisa la Sayuni Mahenje kwa Askofu Jackson Mwanyesya. Na hii imekuwa tukio kubwa sana ambapo walikuja ndugu zetu kutoka Ulaya kwa ajili ya kutoa huduma katika kanisa hili na katika jimbo hili hapa la Songwe Mashariki. Na ifahamike wazi kwamba tukio hili hapa lilikuwa ni kubwa kiukweli na limefanyika kwa ubora wa hali ya juu, na wakina mama kiukweli walijipanga kweli kweli na wamefanya kitu ambacho kimekuwa ni historia, kimeandika historia kubwa nyanda za juu kusini na kimeandika historia kubwa ndani ya taifa la Tanzania. TAG Songwe Mashariki palinoga kweli kweli. Na baada ya kupokea hawa wageni, askofu wetu Jackson Mwanyesya wa Songwe Mashariki aliruhusu sasa watu waketi.
Ninyi wanawake, bila shaka maombi yenu ni makubwa sana.
You women, surely your prayer are very great.
Watu hawa mbele zetu, hawa watumishi wakuu wa Mungu hawa
These people before us, the servants of God,
wapo tayari kabisa kabisa kutuhudumia.
they are very ready to minister to us.
Mimi nimeshangaa wako kule, lakini wanahesabu ya hapa.
They are there, but they're counting on here.
Kwa hiyo hebu nikuombe
Let me ask you,
kwamba pokea, chukua, fumbatia, pata iwe kwako,
receive it, accept it, embrace it, and keep it.
yawe ndio maisha yako. Sasa moja kwa moja ni walete watumishi wa Mungu.
That be your life. So let me bring the great servants of God,
Jamani, hawa ni mume na mke hawa, baba na mama.
husband and wife.
It's so good to be with you today.
Ni baraka sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
There's joy in this house.
Kuna furaha nyingi kwenye nyumba hii.
Do you remember the day that you got saved?
Je, unakumbuka siku ambayo uliokoka?
How many remember?
Wangapi wanakumbuka?
And me too.
Mimi pia ninakumbuka.
Please be seated.
Tafadhali naomba mketi.
Oh, okay.
Hello.
Habari.
It is also my great joy to be here.
Ni vizuri sana kuwa hapa.
I've been over with the men.
Nimekuwa na wanaume kule.
It's much more fun here with the women.
Hapa kuna furahisha zaidi na wanawake.
The men are dancing.
Wanaume wanacheza
The women are dancing.
na wanawake wanacheza pia.
I I love the joy that I see in each one of your smiles and your faces.
Nimependa furaha ambazo nimeziona kwenye nyuso zenu.
And I know that's because of the love of Jesus and the residence of Jesus down in your heart.
Najua ni kwa sababu ya upendo wa Mungu na ufufuo wa Mungu maishani mwenu.
We are thrilled to be here, and my wife is going to present the Word of God to you.
Ni vizuri sana kuwa hapa na mke wangu atawahubiria.
So I'm going to turn it over to her.
Kwa hiyo ninampatia yeye mic.
Mungu kwa umri huo wa miaka 9.
Never underestimate the influence that you have with a child.
Naomba usiudharau ule moto au uhamasisho ambao uko ndani yako, au ukiwa mtoto au kwa mtoto wako.
As you pour out your life into them
Unapoachilia maisha yako kwao, kwa watoto wako,
and you're teaching them about the Lord Jesus,
na unawafundisha watoto wako kuhusu Yesu,
you are modeling something for them.
unapanda kitu cha pekee ndani yao.
And you're teaching that child of that generation
Unapomfundisha mtoto huyo na kwa kizazi chake namna ya kumfuata Yesu.
how to follow him. I'm grateful for my mom and my dad
Nina furaha sana kwa ajili ya baba yangu na mama yangu
and what they showed me about how to follow Jesus.
na vile ambavyo walinionyesha namna ya kumfuata Yesu.
I am so happy to be with you.
Nina furaha sana kuwa hapa pamoja nanyi.
So we're going to get into the Word.
Kwa hiyo sasa tutakwenda moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu,
I want to just tell you a little bit about myself before I do.
na ninaomba niongee kidogo, nijitambulishe.
I was saved when I was 9,
Mimi niliokoka wakati nina miaka 9
and I was filled with the Holy Spirit when I was 14.
na nilijazwa Roho Mtakatifu nilipokuwa na umri wa miaka 14.
I was very, very quiet
Nilikuwa ni mkimya kidogo na nilikuwa mtu mwenye aibu,
and very shy. And it was hard for me to even stand up in front of my class at school
na ilikuwa ni ngumu kwangu hata kusimama mbele ya wenzangu darasani
and read a paper that I had written.
na kuandika vile ambavyo nilikuwa ninaweza kuandika.
When the Holy Spirit came into my life,
Roho Mtakatifu alipokuja kwenye maisha yangu, kuna kitu kilibadilika,
something changed. And he gave me power that I didn't have before.
na alinipa nguvu ambayo sikuwa nayo kabla.
And I couldn't wait to tell others about Jesus.
Na nilikuwa nina shauku kubwa, niliona nachelewa kuambia wengine kuhusu Roho Mtakatifu.
When I was 17, the Lord called me into ministry.
Nilipokuwa na miaka 17, Bwana aliniita kwa ajili ya utumishi,
He told me I was going to marry a pastor.
na aliniambia kwamba nitaolewa na mchungaji,
And, yes. Amen. Amen. I got a good one.
na nikapata mtu mzuri. Jamani, si tumemuona? Ongeza makofi kwa Yesu. Amen.
So I want us to stand.
Kwa ninawaomba sasa tusimame,
And we're going to go to the Lord right now.
na tunataka kumuita Bwana wakati huu,
Because I don't have the ability to speak into your heart.
kwa sababu mimi sina uwezo wa kuongea na moyo wako, lakini yeye anao huo uwezo.
But he does. And I want you, as I pray,
Na ninakuomba wewe wakati huu mimi nikiwa ninaomba, nataka pia wewe uombe.
I want you to pray and ask the Lord to take something that I say, to take something that I say
Na umuombe Mungu akupe neema ya kuchukua hiki kitu ambacho nataka kusema na wewe,
and make it come alive in your spirit.
na kiwe halisi na chenye uhai ndani ya roho yako.
Will you do that?
Unaweza kufanya hivyo?
Okay, so let's bow our heads
Naomba tuinamishe vichwa vyetu na kwenda mbele za Bwana.
and go to the Lord. Heavenly Father, you are a good God, and you love us beyond our wildest imaginations.
Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Mungu mzuri na unatupenda zaidi ya vile ambavyo tunaweza tukafikiri.
And we desire to follow you with all of our heart.
Na sisi tuna shauku kubwa ya kuamua kukufuata kwa mioyo yetu yote.
So today as I speak, Lord,
Kwa hiyo leo ninaposema hapa, Bwana, funua mioyo yetu,
open up our hearts, open up our understanding, that our spirits would hear what you would say to us.
fungua uelewa wetu, acha Roho wako awe halisi kwetu ili useme na sisi.
And Lord, let there be an explosion in our spirit
Lakini pia acha Bwana kuwe na mlipuko mkubwa katika roho zetu, mafunuo halisi yawe juu yetu tena,
of revelation that comes only from you, how to follow you
ili kwamba tuweze kukufuata
and how to walk in a way that pleases you.
na kutembea katika namna ambayo Bwana inakupendeza.
Speak to us this morning, Lord,
Ongea nasi tena asubuhi ya leo Bwana,
and transform our thinking
na badilisha uelewa wetu
and the way we walk out our salvation.
na namna ya kutembea katika safari hii ya wokovu.
We ask that in the name of Jesus.
Tunaomba haya katika jina la Yesu.
Amen.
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 Amen and amen.
Be seated.
Unaweza ukaketi katika uwepo huo wa Bwana.